Kweli, ehe.
Sawa. Naomba nikuulize hili pia. Una experience ya haya matukio ya wazazi kukimbia watoto, lakini pia watoto kuibiwa na wazazi wa upande wa kiume. Lakini pia apart from that wewe ni mzazi. Nimeona kile ambacho kinaendelea kwa Kajala pamoja na Paula. Kidesign kama watu wanamfundisha jinsi ya kumlea mtoto wake, na ni kitu ambacho amekuwa akikiongea kila siku, asimfundishe kwa sababu ya ana malezi yake na yeye ni mama pia, hataki amuone mwanae anaenda kwenye njia ambayo si sahihi. Kwa experience yako, ni sawa kwa raia kumrekebisha mzazi pale ambapo anakosea, lakini pia kwa malezi ambayo Kajala anampa mtoto yake yale ya social media kwenye mitandao, tunamuona anafanya hiki, anarushiana maneno, is it okay? Ni sawa kwa kile ambacho anafanya?
Ndo kama mwenyewe anavyodai kwamba kila mtu ana malezi yake na yeye anajua vipi anamlea mwanae, au kila mtu na mtazamo wake kwenye maisha. Mimi kwangu mimi binafsi naweza nikasema kwamba sio sawa. Mimi naamini mtoto ni wa wote. Ndio maana kuna mausemi mengine ya maendeleo ya watoto kwa wanasema mtoto wako ni wetu wote. Kwa hiyo sema watu wa kwenye mitandao wanazungumza vibaya sana. Ndio maana sometimes mtu anakasirika. Ingekuwa kama ile zamani mtoto kuonywa kwa njia za kawaida au mzazi kuelekezwa kwa njia za kawaida kweli, lakini kwa njia zile za kwenye mitandao watu za kuongea maneno mabaya, maneno ya kashfa, maneno ya matusi, maneno ya kuumiza. Unajua Kajala kama mzazi naye anaumia. Ndio maana pengine anajaribu kujikinga, tunasema kujidefense kwa kuzungumza na yeye. Hata kama atakuwa ameshakosea, labda pengine anaona kabisa hapa nimeshaenda wrong kumweka mwanangu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu kwenye mitandao ya kijamii wanaongea vibaya. Watu wanaongea vibaya, hiyo ndio shida. Watu wanaongea vibaya sana, ndio maana yani yule anajibu vibaya naye.
Sawa, Dagea unaficha mahusiano yako, unaificha familia yako, sio mtu kuweka vitu vyako tuone kwenye ma Instagram.
Mi mshamba kweli kwenye swala ya mitandao mwenzie. Kwanza mimi siwezagi hata kutumia Instagram ndo.
Usiniambie.
Kweli ngoja.
Twende. Kwa hiyo Dagea hata Instagram hujui kutumia.
Situmiagi.
Na umefaidika nini kuweka maisha yako ya nje? I mean kuweka maisha yako. Yes.
Si ndo kama hivyo mimi. Yaani mtu anijue mimi, yaani mtu akinijua mimi inatosha. Sio mtu ajue mume wangu, ajue mtoto wangu, sio ajue Mimi watoto wangu wakubwa sasa hivi na wapo kwenye mitandao ya kijamii, sio kama hawapo. Wapo. Sasa wao wenyewe wakitaka kuji nani wao wenyewe na maisha yao, lakini wapo kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida. Wawili wakubwa tayari wapo. Mmoja ndo bado mdogo.
Mdogo na umri gani?
Ana miaka 9.
Watoto wangapi?
Watatu.
Hongera.
Asante.
Kuna mtu mmoja anaweza asijue kwamba wewe na Zai Kijiwenongwa ni ndugu. Hebu mwambie kwanza ndugu wenu ukoje?
Zai mdogo wangu, mtoto wa babangu mkubwa yule. Babake yeye mkubwa, babangu mimi mdogo. Tumbo moja, baba mmoja mama mmoja na babangu, babake na babangu.
Kabisa kumbe.
Ndugu kabisa. Kijijini kwetu kumoja, bibi yetu mmoja, shangazi yetu mmoja.
Sema Zai kachachuka sana.
Zai si mwehu yule, unaonaje akili zake zile? Zai mwehu yule.
Basi sawa, neno la mwisho la kumalizia kwa familia hizi ambazo leo wamepata watoto wao, lakini pia kwa familia ambazo wanakimbia wababa kwa wamama ambao wanakimbia familia za yes watoto wao, una lipi la kuambia?
Jamani, kwanza mimi walokutana hisia nawaombea kwa Mungu wapendane. Kuna kitu anaita bonde. Yaani iwe iingie, unajua mtu hujamuona mama yako miaka mingi, inakuwa kama ngumu, unaweza kuwa unamuona kama mtu wa kawaida. Unajua tofauti labda mimi na wewe ambao tumekuwa na mama muda wote, yani tuna ile ehe, lakini kwa hawa yani vile mtu anamuona mama anaweza kana anamwangalia mama yake, anamkagua kuanzia juu mpaka chini, yani ndo mamangu na nini. Yani nawaombea tu kwa Mungu, yani washikamane, washikane, yani kama mtu ampende mama yake na mama yake ampende mtoto wake ili maisha yaweze kuenda kama kawaida. Lakini pia kwa wamama au wababa ambao wanakuwa wanakimbia watoto wao wasifanye hivyo, kama nilivyosema mara ya kwanza, mtoto mali. Yani mtoto yote anayezaliwa, yani huyo ni mtu, yani ni binadamu tayari, ni mali. Usimkimbie kwa sababu tu mafua yanamtoka hawezi kufuta. Yani mtoto ni mali. Yani baadaye ndio atakaye kuja kufanya nini? Kukusaidia kama Mungu anakupa uhai wako mrefu.
Yule msemo wa kusema kuwa na watoto za watoto wengi ili waje kukusaidia baadaye upo sasa hivi?
Upo.
Kwa watoto wanasaidia wazazi wao?
Sana. Yani wapo ambao hawasaidii wazazi wao ndio, lakini asilimia kubwa ya watu wanasaidia wazazi wao. Jamani, si mnaona mfano mzuri si Diamond, si mnaona anavyomlea mama yake jamani. Alikiba anavyomlea mama yake. Wasanii wakubwa wakubwa tuseme kina Harmonize wanajitapa na mama zao. Si mnaona jamani? Wanalea mama zao. Kama mfano mama Diamond labda angekuwa sio mwanamuziki au nini, lakini na imani pia asingemwacha mama yake. Kwa hiyo Za nani, wewe naye usikimbie, wewe demu wako akipata mimba usimkimbie.
Unaongea, mimi naongea na simu dakika.
Naongea na wewe sio.
Umemtolea hapo mfano Diamond. Diamond kidesign kama ilionyesha kama amemkataa Mzee Abduli yule ambaye tulikuwa tunamfahamu kama ndo baba yake.
Mwenzangu mimi nimeshangaa. Bile ile imeniacha hoi, hata sielewi yale mambo yametokea wapi, imekuwaje ghafla bilifupu sielewi. Hata sielewi pale kimetokea nini.
Naambiwa anateseka.
Mpaka sasa hivi. We.
Anauza nguo.
Najua yule tangu zamani anafanya biashara hiyo.
Bado anafanya.
Lakini tangu zamani mwenyewe ndio biashara yake yule baba.
Nadhani kwa hadhi ya Diamond, jina ambalo analo kweli.
Lakini ilibidi tu baba aendelee na shughuli yake hata kama angekuwa anasaidiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini kama hivi mwenyewe anajishughulisha na nguvu yake sio vibaya kuendelea kufanya.
Lakini vile kumkataa kwenye like kwenye radio na nini.
Mimi nimeshangaa sana, hata sijui imekuwaje kia Mungu. Mimi hata nimeshindwa. Bosi wangu ananipigia.